Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikumbukwe kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni. Simba wenyewe ndio wamebakisha michezo miwili, lakini timu nyingine kadhaa mchezo mmoja na nyingine mbalimbali zinakaribia kukamilisha ratiba. Ikumbukwe kwamba Simba wamebakisha michezo miwili kuweza kukamilisha Ligi Kuu Tanzania Bara na kumaliza kabisa msimu huu wa 2018 2019 na kusubiri tena kunako msimu mwingine wa 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Novati, ni Dream Online TV. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na taarifa hii. Imeelezwa kuwa nyota 12 wa kikosi cha ndani ya Simba Sports Club wamekalia kutikavu, ambako katika ripoti inayokabidhiwa kwenye uongozi wa Simba hatma yao ya kuongeza mkataba inategemea na sauti ya Patrick Aussems ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sports Club. Nyota hao ni pamoja na Adam Salamba, Rashid Juma, Asante Kwasi, Juuko Murshid, Nicolas Jean, Zana Coulibaly, Muhammad Ibrahim, Yusuf Mlipili, Pascal Serge Wawa pamoja na Paul Bukaba, miongoni pia mwa wachezaji ambao wataachwa na ni wachezaji 12 kwenye listi. Habari za ndani zinaeleza kuwa nyota hao wamegawanywa kwenye makundi mawili, ambako kundi la kwanza ni wale ambao watatolewa kwa mkopo ili kuuza ama kukuza viwango vyao. Kundi la pili ni wale ambao watapewa mkono wa kwaheri. Nyota ambao inaaminika watatolewa kwa mkopo ni pamoja na Adam Salamba ambaye msimu huu hakuwa bora kwa kiasi kikubwa, amepachika mabao matano pekee, lakini Rashid Juma mchezaji mdogo kutokea Simba ambaye pia bado hajakomaa vizuri licha ya kupewa nafasi. Yusuf Mlipili, Paul Bukaba na Juuko Murshid hawa wanadaiwa kwamba watatolewa kwa mkopo kwa ajili ya kukuza kipaji chao. Wale ambao inaaminika kama bado hawajaweka nia pamoja na ambao wanaweza kaondolewa ni pamoja na Asante Kwasi, Coulibaly, Mohamed Ibrahim, Jean Wawa na wengine ambao tayari wametolewa kwa mkopo ni pamoja na Marsal Kaheza ambaye yupo nchini Kenya pamoja na Mohamed Rashid anayekipiga kule KMC. Aussems amesema kwa anachoamini ni kwamba wachezaji wake ni bora, wanafanya kile ambacho kinawezekana, isipokuwa tu wale ambao ni chipukizi ambao hawaonyeshi uwezo mkubwa kwenye timu yao, wataamua namna ya kufanya na kuona ni namna gani itakaiwa. Amesema kwamba kwenye kikosi changu imekuwa nikibadilisha na kujua uwezo wao, ila wote wana uwezo mkubwa, isipokuwa baadhi wanashindwa kuonyesha kile ambacho wanacho pale ambako nawapa nafasi, kitu ambacho pia inafikia wakati unakosa namna gani ya kuweza kufanya. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kimechukua hatamu ni pamoja na wachezaji hao 12 ambao kadhaa watakuwa wanatolewa kwa mkopo, lakini wengine wakiondolewa kabisa katika kikosi hicho. Wanaondolewa kabisa ni kama Asante Kwasi, Zana Coulibaly, Mohamed Ibrahim, Jean pamoja na Pascal Serge wao, lakini hawa wengine watatolewa kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuongeza uwezo, ikiwemo pamoja na wachezaji kadhaa ambao ni Adam Salamba, Rashid Juma, Juuko Murshid na wengine ambao wanapewa nafasi pamoja na Paul Bukaba ambao hawatapewa nafasi ya kuweza kukuza kipaji chao, ikiwemo Yusuf pia Mlipili miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini Pascal Serge Wawa na wenzake hawa enda tukaacha kuwaona kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, labda wachukuliwe na timu zingine, lakini inatajwa kwamba huenda wakaondolewa. Hii ni ripoti ambayo imeandikwa na Patrick Aussems, kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club. Kumbuka kwamba huyu ni raia wa Ubelgiji na mchezaji Mbwana Ali Samatta anachezea kule kwao. Kwa hiyo kuna mbadilishano kidogo hapo ambako unatazamiwa kwa kina kuhusiana na hilo na mengine mbalimbali. Kutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zichukua hatamu na nafasi kunako sehemu mbalimbali ulimwenguni kote.